Mambo vipi?
Poa.
Ni habari.
Fresh.
Naona uko happy.
Kawaida.
Hebu tuambie nini kimekufurahisha siku ya leo?
So siku ya leo mimi nafurahi kila siku.
Kila siku unaweza kufurahi.
Yeah.
Lakini naona leo siku ya leo umefurahi zaidi.
Amna, mimi naona kawaida, labda pengine kwa nyinyi ndio mnaona nimefurahi zaidi.
Sisi tunaona kwa vile ni mgeni kwetu tunaweza tukasema hebu tuambie utambulisho wako kamili watu wanakuangalia.
Mimi kwa majina naitwa Dida Hamis Pando. Ni Mzanzibari kabisa. Ukipenda niite DJ Dida.
DJ Dida.
Yeah.
DJ DJ.
Dida. Dida.
Tuambie DJ Dida, unaonaje siku ya leo? Ameweza kuzaliwa nayo.
Mimi nawaambia nasikitika sana kwa sababu unakuta mtu ana kipaji afu anakilaza au anakiweka anakikalia. Pia katika mashindano nilitegemea atatokea dem, yani atafanya DJ.
Ndio.
Yeah, lakini sijaona. Kwa
Hujaona na ulikuwa unatarajia angalau muone kijana mwenzako, mwanamke mwenzako.
Mwanamke mwenzangu naye ana fight.
Anazungusha kisani.
Yes, lakini sijamuona. Kwa hiyo najivunia mimi kama mimi.
Hebu unaambia nini wadada wenzako ambao wako mitaani na wanaweza kufanya kitu kama unachokifanya wewe?
Mimi nawaambia wajifundishe nao DJ, DJ si uhuni, DJ ni kazi kama kazi nyingine. DJ sio kazi ya kiume tu, ni ya kike pia. Kama mimi naweza, kwa nini wasiwezi? Kwa hiyo mimi naomba wasilaze kipaji chao, wanaweza wafanye. Ma DJ Zanzibar wa kike tuwe wengi. Maana tunachukuliwa Uislamu, yani una udini mwingi, kwa hiyo inaonekana hatuwezi. Kwa hiyo tunaweza, wanawake tunaweza.
Hebu tuambie DJ Dida, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unaianza hii kazi?
Nyingi, nyingi sana mpaka kesho.
Hebu nitajie japo tatu tu.
Kwanza unakuta mtu anakuita kwenye kazi alafu anategemea mwili wako. So mimi nimuombe mwili wake anifanyisha kazi. Yeye huyu ananiomba mimi mwili wangu. Hiyo ya mwanzo. Unakuta enda zako kazini, muda wa kurudi ule usiku sana, alafu mimi mtoto wa kike. Challenge pia nyumbani mbali. Yaani bora acha.
Wazazi wako walilipokea vipi swala hili la wewe kuingia katika kazi ya DJ ukiwa aliyekuwa ni mtoto wa kike?
Kawaida ni kazi kama kazi nyingine. Walinipokea vizuri tu, maana sijaanza hata siku nyingi kutokana na baraka zao mpaka sasa hivi nikajulikana DJ Dida Zanzibar nzima, yani ukizungumza DJ ni DJ Dida. Kwa hiyo wamenipokea vizuri sana nitasema.
Asante sana, nashukuru DJ Dida.
Okay,
Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Nani mwenzangu?
Zaituni Muhammad Musa.
Zaituni Muhammad Musa. Hebu tuambie Zaituni Muhammad Musa, nini kimekuleta leo Amani?
Nimeletwa hapa kwa jambo la mashiriki ya mashindano ya sanaa ya kitaifa.
Ndio. Umeshiriki nini leo katika mashindano haya?
Nimeshiriki kucheza.
Umecheza, yani kudance.
Kudansi kwa group letu laitwa Minute Dancers.
Ndio.
Na nimefurahi sana pia kwa mashindano ya leo, yameenda vizuri, tumeperform vizuri, nimefurahi.
Katika vijana wengi wa Kizanzibari tunashindwa kukielewa nini kipaji chetu. Hebu tuambie, unaambia nini vijana hawa ambao wapo mitaani wamekalia vipaji vyao?
Mimi naomba tu kama mtu anacho kipaji chake akionyeshe, pia akitumie vizuri, na pia wapo watu wa kuweza kuwasaidia na tukafanikiwa tukafika mbali.
Asante sana, shukrani.
Asante.